Okay, mtazamaji wa Planta Media na Habari Kwanza, pengine kwenye mitandao ya kijamii umekuwa ukimuona mtu akifanya maombi ama akiombea ama akitoa unabii wa masuala mbalimbali na mengi yao kuonekana kutokea. Yes, sasa leo hii tukaona si vyema tukae tu hivi hivi tumwache juu juu, bali tumtembelee mpaka nyumbani kwake. Tupo kwa mchungaji hapa, mtumishi wa Mungu Pastor Mashimo. Yeye atatueleza mambo mengi sana ambayo pengine ni vitu ambavyo wewe unaitazama safari hii ulikuwa unatamani kuvifahamu ama kuvijua kutoka kwake. Kaa na sisi mwanzo mpaka mwisho, hautaondoka bure.
Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Lakini kuna muda Mungu anaweza akakufunulia wewe ufunuo usikamilike, na ni kazi ya yule ambaye anafunuliwa sasa kuona kwamba huu unanigusa mimi. Huoni kwamba manabii hao wanatimiza unabii wao kwa njia hiyo?
Kwa taarifa yako, hakuna nabii Tanzania wanaoita. Kwanza unabii ni huduma. Unabii ni nini? Unabii ni huduma. Hakuna nabii. Watu tunaona hawa akina Kilawa, akina Suguye, sijui akina Marisa, akina nani, si manabii. Ninakwambia hili kwa sababu Mungu aishanifunulia na akanionyesha kwamba watu hawa hutumia nguvu za giza na kutengeneza miujiza. Wanakodi watu, wanalipa watu, wajifanye vilema, wajifanye wagonjwa, wajifanye wachawi.
Una ushahidi kwenye haya ambayo unayaongea?
Mungu wangu ni mwaminifu. Mungu hajawahi kunidanganya.
Sawa. Sasa wewe kama mtume, wewe kama mchungaji wa manabii na maaskofu na mitume nchini Tanzania, baada ya Mungu kuonyesha kwamba nchini Tanzania kuna manabii wa uongo kama hao ambao unawasema, ulichukua hatua gani sasa?
Nilichukua hatua ya kuanza kuwaeleza, kumfuata mmoja baada ya mwingine na kumkanya. Waliposhindwa kunielewa, nikatumia vyombo vya habari, nikaitisha media vyombo vya habari na kuwataja kwa majina yao.
Na bado muona sasa bado wanaendelea na huduma.
Sasa kuendelea ni wao sasa.
Sasa wewe kama Mungu amekuita kwa ajili ya hiyo kazi, na mpaka leo hii unaona kabisa kwamba fulani na fulani na fulani wanafanya kinyume na Mungu na bado wanaendelea, wewe huoni kwamba hujatimiza uliloitiwa?
Yes. Hapana. Kusudi yangu ni moja tu. Ninapopewa ujumbe na Mungu ni kwamba wasikie na kuacha.
Wewe
Wakishupa, ngoja sikiliza. Sikiliza, twende taratibu. Ukisoma kitabu cha Yona, Yona alitumwa kwenda Ninawi kupeleka habari njema, kuambia kwamba watu wa Ninawi wasipotubu Ninawi itaangamizwa baada ya siku ngapi? 40. Kwa sababu Yona aliwajua watu wa Ninawi kwamba wana shingo ngumu, kwa kusubiri kwamba ni wabishi. Yona kama ukimbia kwa Tarshishi, lakini Mungu akamlazimisha nenda Ninawi, akamtoa akatoswa baharini na akatapikwa kwenye nini? Kwenye ufukwe wa Ninawi. Na baadaye akaingia Ninawi akapiga gombo. Bwana anasema baada ya siku 40 Ninawi itaangamia, Ninawi itaangamia. Watu wa Ninawi waliposikia zile habari wakamwambia mfalme. Mfalme alipoambiwa akajua jambo hili limetoka kwa Mungu, akatoa amri ya kufunga na kutubu. Kusudi lake ni kupeleka habari, wakubali wakatae, akashamaliza.
sawa,
Ndio maana Yesu anasema kwamba hivi, ujio wake duniani mpaka kila sikio lisikia injili.
lakini Biblia inatuambia kwamba watu wake, wewe kama mtumishi wa Mungu, watu wako uliopewa utakuja kudaiwa kwamba Bwana Pastor Mashimo, nilikufunulia 1 2 3, hawa watu wamepotea, wewe ndio utakayedaiwa.
Yes. Yes.
Kwa nini hawa watu sasa unawaacha waendelee kutoa huduma ya uongo kama unavyosema, wakati wewe una jukumu la kuwarudisha kwenye mstari?
Nitakujibu vizuri kwa maandiko Ezekieli. Ezekieli 21 anatuambiaje?
Ezekieli 21 ngapi?
Subiri.
21 hii hapa.
20, subiri tu. Ezekieli,
21 hii hapa.
neno la Mungu, kitabu cha Ezekieli kinatuambia wazi kwamba wakati mwingine angalia mstari kasema kwamba Umwonapo mtu mbaya akifanya ubaya, nenda kamuonye. Asiposikia wewe utakuwa huna hatia, lakini usipomwambia damu yake nitadaiwa mimi. Subiri tu kidogo. 22 hapa inasemaje? Inasemaje? Ehe. Ezekieli 18 kuanzia mstari wa 20. Tuanze 18. Kwa habari ya yule baba yake. Tuanze tu 20. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayo
Kufa.
kufa. Melavuri iya itenda
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
sawa,
Mwana hatachukua uovu wa baba yake, wala baba hatachukua uovu wa mwanawe.
haki yake
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake wa mwenye uovu utakuwa juu yake.
21.
Lakini mtu mbaya akighairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda, na kuzishika amri zangu zote, na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi, hatakufa.
Suma vizuri. Kwa wajibu wangu mimi kupeka habari. Yeye akisikia, wakipuuzia, mimi sina hatia.
Pastor Mashimo ni nani?
Mimi naitwa mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania, Daudi Mashimo Nkuba. Majina yangu halisi Daudi Mashimo Nkuba. Kinili Pastor Komando Mashimo ni la kihuduma.
Sawa, unasema wewe ni mchungaji wa manabii, wa mitume, manabii.
Mchungaji wa mitume, manabii na maaskofu Tanzania.
Sawa, sasa hao mitume, manabii na maaskofu ni wepi haswa?
Maaskofu tunaowajua wa makanisa yote Tanzania, mimi ndiye mchungaji wao.
Kwa hiyo unasema wewe ni kama ni shule, wewe ni kaka mkuu.
Kama yes, ukisoma Mungu ameniweka rasmi kuwa mchungaji kwa ajili ya viongozi hao. Hawa mitume, manabii na maaskofu wanaenda kwenye njia ambazo sio sahihi kwa 99%. Hawana mtu wa kuwaonya, kuwakanya, sababu watu wote wako chini ya himaya yao. Kwa kifanya maovu yote yale hakuna kuwakemea. Sasa Mungu akaniweka kuwa juu yao kwa ajili ya kuwaonya, kuwakemea na kuwapanga kwenye mstari unaotakiwa.
Sawa, lakini mchungaji, wewe nani aliyekupa hiki kibali sasa cha kusema kwamba Pastor Mashimo awe mchungaji wa maaskofu, manabii na mitume wote nchini Tanzania?
Mungu alinipa neema hiyo na akanithibitishia. Sasa mimi Mungu alivyoniita kamuuliza, sasa Mungu, inakuwaje niwe mchungaji wa mitume na manabii hawa watumishi wako, nitawezaje? Mungu akanipa andiko kutoka Yeremia sura 7 mstari wa 27 ambayo neno la Mungu linasema, nimekuweka kuwa mnara na ngome kati ya watu
Wangu, upate kuijua njia yao na kujaribu. Ni waasi kupita kiasi yote pia, watendao huko na huko, wakisingizia ni shaba na chuma, hao hutenda dhuluma wote pia. Mifuo inafukuta kwa nguvu, risasi tu inatoka katika moto huo. Mfua fedha ameyayusha bure tu, maana wabaya hawaondolewi mbali. Watu watawaita taka za fedha, kwa sababu Bwana amewakataa.
Sawa, hiyo ni Yeremia.
6 mstari wa 27.
Sawa.
Nimekuweka kuwa mnara.
Sawa.
Mnara sio mfupi, ni mrefu kuliko vitu vyote, nguzo zote, mnara ndio mrefu.
Sawa, mnara ni mrefu kwenda juu. Sawa.
Kwa hiyo Mungu akaniambia wewe ni mnara, yaani utakuwa ni mchungaji juu ya mitume, manabii na maaskofu Tanzania.
Sawa, lakini hawa mitume, manabii na maaskofu nchini Tanzania hapa wengi wamepitia shule mbalimbali kusomea. Na kwenye Biblia pia tunaambiwa mshikeni sana, mkamateni sana elimu, msimwache aende zake, kwa maana yeye funguo na maarifa. Kwako wewe, hiki kitu ambacho nasema ni mchungaji umesomea ama ni ile tu kuona kwamba andiko limesema hivi na wewe kushikilia andiko?
Okay, lakini kwanza kabisa utambue Uchungaji so shule cha kwanza, wala uaskofu so shule. Tunaenda shule za Biblia kupata tu elimu ya kibibilia, lakini si ya utumishi. Utumishi ni wito ambao mtu anaupata kutoka kwa Mungu. Umeelewa vizuri? Si elimu kwamba naenda kusoma uinjinia. Uchungaji hausomewi, ni wito.
Sawa, wewe sawa.
Sasa mimi pia nimesoma na ni mwanafunzi wa chuo cha Biblia kwa sasa, ambapo nachukua bachelor degree ya theolojia.
Wapi?
Asante sana. Niko ndani ya chuo kimoja kizuri kabisa kinaitwa Reach Out Bible Fellowship, kiko mkoani Arusha.
Kiko wapi hiki chuo? Mkoani Arusha.
Yeah.
Sasa na mbona sasa hivi huko Dar mnasoma kwa mtandao njia gani ambayo unatumia kusoma?
Kuwa ada sio tatizo, kuna branch hapa. Kwa hiyo chuo kina matawi kama unavyoona hapa chuo kikuu, kama unavyoona Mzumbe, lakini hapa kuna Mzumbe Dar es Salaam,
Sawa mchungaji. Kumbe sawa.
kama hapa chuo cha Tumaini, na hapa kuna chuo hapa Dar es Salaam cha Tumaini.
Sawa, mtazamaji wa Habari Kwanza ya Planta Media, kumbe Pastor Mashimo sasa hivi bado yupo kwenye masomo yake ya uchungaji. Lakini Pastor, nataka tufungue andiko moja hapo, Yohana 7:15.
Sawa. Yohana 7:15 nitasoma.
Sawa.
Wayahudi wakastajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma? Basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenituma. Ndiyo,
Sawa. Mafunzo yake si ila ni yake yeye aliyekutuma. Wewe umetumwa na Mungu?
mimi Mungu amenituma, ndio maana nikimuita anaitika.